Naam, swali jingine linasema salamu alaikum. Anasema kuna hadithi inasema mwenye kuombaomba atafufuliwa siku ya Kiyama hana nyama kwenye uso wake. Undani wake hadithi hiyo naomba unisaidie. Jawabu kwa kadiri ninayofahamu ni kwamba kwanza hadithi inasema kwamba man saala walahu ma yughnihi, au katika riwaya nyingine labda an dhahari alghina, kama hivyo an dhahari ghina, maana moja. Jaat mas'alatuhu yawm alqiyama khudushan au khumushan au kudushan fi wajhihi, atakayeomba ilhali anacho kitu chenye kumtosha, hahitaji lakini atakuomba, ndio hadithi inavyosema. Basi huyu siku ya Kiyama maombi yake yale yatakuja yatakuwa na mparura katika uso. Umefahamia? Si lazima mtu amtoe nyama, yani kwa hii al-khadsh na al-khamsh, si lazima kwamba iwe nyama zimetoka, kama hana nyama katika uso. Hata kijiti kidogo, kichukua kijiti ukijiparura hivi katoka kidogo, basi tayari ni kama Kiswahili tunaita vipi jamani Kiswahili? Yani kujichuna chuna hivi, kujichuna. Kwa hivyo inawezekana ikawa akajichuna, yani kama mtu wanasema kutumia makucha mtu au kama kitu cha chuma akajiparura hivi. Kwa hivyo yale maombi yake yatakuwa namna siku ya Kiyama. Huo ndio dhahiri wa hadithi inavyosema neno kwa neno. Je, kuna maana ya undani iliyokusudiwa pasi na hiyo ya dhahiri? Sijui, Allahu alam. Sijapata kusoma sharh ya mwanachuoni alieleza maana ya undani zaidi ya hapo, isipokuwa hadithi hii imekuja ikaleta khilafu ya maulama. Je, ghina, utajiri wa kwa maana ambao kwamba mtu anatakiwa atosheke asiombe tena ni kiwango gani? Hapo ndo kuna khilafu, wengine wakakadiria kiwango maalumu, lakini kwa hakika hakuna haja kukadiria. Kauli bora ni kwamba ikiwa mtu anacho chenye kumtosha, basi kuna mwingine kwa mwezi inamtosha riali 300, mwingine ana watoto 10 na nyumba ya kukodi, riali 300 mfanya nini? Lakini mwingine ana yuko na mke wake peke yao, nyumba bure, pengine ana maji bure, pengine na umeme bure, pesa ya kula 300 inamtosha. Mwingine 2000 haimtoshi. Huyu 2000 haimtoshi kwa sababu fulani fulani ni maskini, anaweza akataka msaada. Umefahamiana, hususa msaada wa zaka ni kwa sababu ni katika haki yake. Umefahamu? Ikiwa akabidi basi anaweza kutaka msaada ikiwa hakuna njia yoyote nyingine yoyote ya kupata maisha. Taban mtu hatakiwi afanye hivyo isipokuwa hakuna njia nyingine yoyote. Ikiwa njia ipo ya kufanya kazi, kujipatia nini, basi anatakiwa hangaike mwenyewe madamu na nguvu zake. Kwa hivyo kiwango cha hakuna haja ya kiwango ukasema kiwango fulani ndio mtu anakuwa tajiri, kiwango fulani anakuwa basi asipewe zaka. Hapana. Je, anachokipata kinamtosha? Hakimtoshi. Mwingine anapata 2000, ana wake wanne, anatoa 40, 2000 tamfanya nini? Mwingine mke wake mmoja na watoto watatu, 2000 ni mali, ni pesa nyingi sana, atatumia na ataweka pesa nyingi tu ataziweka. Kwa hivyo namna hiyo. Kwa hivyo hadithi hiyo muulizaji imezungumzia hayo kwamba atakayeomba ilhali anacho chenye kumtosha, basi masala yake, maombi yake yale yatakuja siku ya Kiyama yatakuwa yanambabua uso wake na mchuna uso wake. Ndio hadithi inavyosema. Na je, kuna undani mbali ya hayo matamshi ya dhahiri? Allahu aalam.